Habari, mko aje? Mko salama ama kunaendaje? Have you subscribed my YouTube channel? Eh? Have you subscribed my YouTube channel? That's my question I'm asking you. Na kama umesubscribe, si Mungu akubariki. Na kama bado unafikiria kusubscribe, Mungu aingie kwa roho yako ufanye hivyo hivyo venye unafikiria. Okay. Hey! Why is it that Mtume Elvis turned into black color? Immediately he met Ndolo. What is really happening? Sine Dave, Mtume yako sawa. Regeza Elvis kwa kazi. Najua hakufukuza, najua alikuwa mgonjwa, alikuwa na shida ndogo ndogo. Lakini inawezekanaje inafika mahali Ndolo anamsupport? What's happened? Ali Ndolo akuje kusupport Elvis. Ndugu yangu, what's happening? Ati sasa Elvis hana lolote. Ndolo anamsupport kivipi? Can you elaborate that thing in capital letters? Uniambie ni nini hiyo imehappen hadi Elvis anasupportiwa, hadi Elvis amekuwa mweusi na Elvis inakuanga mweupe. Ama kamera ya Ndolo nimetoa Elvis hivyo. I need to know what happened to Elvis. How can Elvis turn black? Hmm? Imekuwaje? Imekuwaje black meusi? Na nini meusi? Hey, who's this calling me again? Hiyo sisiki sahi. Hiyo simu, hiyo sisiki. Let me call you another number. Nimeshajua muda natoka hapo. Si mtulie bwana. Nakupiga na namba nyingine. Hiyo namba sishiki. Hiyo. You just call me there, but I'm not picking up that call. I will not pick it. Hey. Si mimi nakwambia. I'm calling you here now. I'm calling you here. And your line is busy. Sasa unataka aje? Ama DCIs. Sauri yako. Okay. I don't want to see Elvis anacontributiwa sijui anasuffer. Kama anacontributiwa asaidike pale kwa Sina Dave. Manake yeye ndio Mungu anaingia kwa roho yake. Anaonyesha, anatumia Elvis kuonyesha Dave vitu ambavyo zimefichwa ama zimefichika. So mimi bado sijui kama hata kama Elvis alikuwa mgonjwa, bado sijui imekuwaje hadi akakuwa mweusi, hadi akakonda, hadi akakaa mahali yani hajiwezi kivipi. Na Dave ndio anasaidia watu, ako na Sina Dave Foundation. Imekuwaje? Ama kukuja kwake this guy called Tycoon, ndio maana Elvis akatoka. Kama ulikuwa mgonjwa Elvis, rudi kwa studio. Baada ya kuwa mgonjwa umesikia sawa, rudi kwa studio ufanye kazi. Mimi nimekupenda sana bure ukiwa kwa hiyo studio. Wewe ni mtu wa Mungu. Ukiona mtu roho ya Mungu anachagua mtu hadi aingie kwa ndani yake hadi aongeleshe kama mtume, inamaanisha huyo jamaa kuna tunda kwa roho yake, kuna tunda kwa mwili yako, kuna tunda ambayo inaweza saidia mtu. Mimi kusema kweli, mimi sipendangi wale wanavuta bangi na sigara. Mimi sipendi.
And if Elvis ameamua kuche if nini, how do you call him? If Tycoon ameamua kurudi kwa Senior Dave kufanya kazi, let him stop smoking sigara and kuvuta bangi. Hiyo nayo tutakubaliana. Lakini kama uko hapo na uko kwa Senior Dave studio, sasa hapo Senior Dave hakuna kitu ya kujitetea. Hakuna kitu ya kujitetea, manake tayari unakula hiyo bangi, utavuta hiyo bangi. Better uvute miraa, better ukule miraa but sio bangi. Sasa mimi nasema hivi kwa unyenyekevu, Senior Dave, kama Elvis ako sawa, mwambie arudi kwa studio. That's all. Subscribe, tupatane kwa episode nyingine.